Wako watu mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kutokana na mchango wake mkubwa ambao ameutoa kwa watu husika au kwa Watanzania kwa ujumla. Bro, kwema?
Si kwema ndugu yangu, uko fresh kabisa?
Niko fresh bana, mambo yanaendaje bro?
Sio mbaya japokuwa hayana furaha. Bana tuna huzuni, tumeondokewa na mzee wetu japokuwa tumeambiwa kanisani tusihuzunike sana. Tuendelee kuya celebrate na kuyafurahia maisha ya mzee wetu Dr. Reginald Mengi. Yeah.
Okay, tumeona Dar es Salaam ulikuwepo na umekuja tena Moshi wakati wa kuaga kwa ajili ya maziko. Kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi kushiriki kwenye kuanzia Dar es Salaam mpaka hapa Moshi pia?
Dr. Reginald Mengi ni kama mzee wangu kwa sababu hata alivyojenga utamaduni wa kuishi na sisi wakati nafanya kazi chini ya taasisi yake ITV Radio 1, alijenga utamaduni wa kibaba zaidi na sio kibosi zaidi. Alikuwa rafiki yetu mkubwa sana, pamoja na kwamba tulikuwa kusema ukweli hatumuoni kila siku, hatukutani naye kila siku, lakini ilikuwa kukutana naye unahisi kama ni mtu ambaye mmezoeana naye na ni mtu ambaye labda unaishi naye nyumba moja. Na alijenga huo ni utamaduni ambao mzuri sana. Hata jana niliona umemhoji pia mlinzi wake kwenye ile nyumba kule aliyojenga karibia na geti la kupanda mlima Kilimanjaro. Alisema kwamba mzee Mengi alikuwa ni kama baba na alikuwa anawapa pia pesa nyingine nje ya mshahara wakati wa likizo kama si Christmas na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona sio mimi peke yake ambaye natoa ushuhuda mzuri wa Dr. Reginald Mengi. Mwenyezi Mungu ampumzishe salama.
Okay, tumeona mpaka sasa hivi inaenda saa 7 na watu bado ni wengi sana, hawajaweza kupata nafasi ya kuweza kuaga. Hii inakupa picha gani sasa?
Picha ambayo inapatikana hapa ni upendo na moyo wa Dr. Reginald Mengi. Kwa sababu kikawaida ni kwamba pengine asingekuwa na upendo huu, pengine isingekuwa idadi hii. Lakini Dr. Reginald Mengi ni miongoni mwa matajiri ambao naweza nikasema, nikadiriki kusema alitumia utajiri wake vizuri. Ni mara ngapi jana nilikuwa namsikia mkuu wa wilaya ya Hai anasema aliahidiwa bilioni 1 na Dr. Reginald Mengi kwa sababu ya kutengeneza soko. Hebu imagine mtu wa namna hiyo, soko ambalo angelitengeneza kwa hiyo bilioni 1 ambayo angeitoa, lilikuwa ni soko ambalo lingehudumia watu wangapi, lingenufaisha watu wangapi? Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo aliweza kusambaza upendo kwa kiwango cha hali ya juu. Ukiangalia video, miongoni mwa video ambazo zinatoa watu machozi sana mitandaoni ni video zile za watu wenye ulemavu, jinsi ambavyo walikuwa wanalia kwa kuondokewa na mzee ambaye alikuwa anafanya hafla za kukutana nao na kusikiza matatizo yao na kula chakula chao, I mean, chakula cha pamoja na wao kila mwaka. Lakini pia licha ya hao kuna watu wengine wengi sana wametoa ushuhuda, na kusema ukweli ni matendo ambayo yanatia simanzi na vitu vingine hatukuwa tunavifahamu kwamba mzee Mengi, mzee wetu, alikuwa na moyo kiasi hichi. Yaani pamoja na kwamba kulikuwa kuna yale ambayo yanaonekana kwenye media, lakini kuna mengi zaidi ambayo kiukweli alikuwa hayaonekani na yeye mwenyewe alikuwa hayatangazi. Unajua, ni moyo wa kipekee sana mtu ambapo anasaidia watu na hatangazi. Yaani watu kwenye siku yake kubwa kama hii ya kuondoka duniani ndio wanakuja sasa kusimulia, wanaweka wazi. Ese, amefanya mambo mengi. Kwa mfano kuna shindano alifanya lile la kutafuta mtu mwenye idea nzuri ya biashara, na mtu ambaye alikuwa na idea nzuri ya biashara alikuwa anazawadiwa, anapewa pesa. Na mimi nilikutana na yule jamaa ambaye aliojiwa alisema kwamba alipewa pesa, lakini pia mzee Mengi alikuwa anatoa pesa kwa ajili ya kutrain, I mean kwa ajili ya watu kupata mafunzo na ubora wa ujasiriamali. Ase, Mwenyezi Mungu ampumzishe salama.
Okay, tukimalizana na hili kipindi unafanya kipindi ulipokuwa kwenye Radio 1 unafanya kipindi cha Milazo na baadaye ukawa unafanya habari ukisoma michezo pale ITV na vitu vingine. Kidogo umri wako na muonekano wako kidogo ulikuwa unaonekana huko chini sana. Vipi trust yake kwako wewe ilikuwaje? Alishawahi kuambia chochote kuhusiana na hilo pia?
Nasikia unajua mzee alikuwa ni mtu wa utani sana. Na nasikia aliwahi kupiga simu siku ya kwanza tu nimeanza kusoma taarifa ya habari kwa sababu nilikuwa mdogo sana. Akasema nani ameajiri huyu mtoto? Yani alikuwa anasema kama, yani alikuwa anamaanisha kama labda hii taasisi tumeanza kuajiri watoto na vitu kama, lakini ilikuwa ni kwa njia ya utani.
Na baadaye nikaja nikakutana naye siku moja, alinitania sana, akaniambia bwana, si unavaa mashati makubwa bwana, yani kwa sababu ulikuwa unapiga mashati makubwa kweli, anasema una mwezo zaidi. Lakini zote hizo ilikuwa ni kwa njia ya utani, na kiukweli alijenga uhusiano mzuri na watu watendakazi wake, kwa sababu pamoja na kwamba tulikuwa tumuoni kila siku, lakini nasema tena kwamba aliweka mazingira ambayo ulikuwa ukiongea naye unaona kama huyu ni baba ambaye tuko naye nyumba moja, yani ambaye tunakutana naye kila siku. Na hata wakati nilipoondoka ITV, nilipopata kazi Clouds, mimi binafsi sikupata nafasi ya kumuaga kwa sababu mzee alikuwa hana ofisi pale ITV na sio mtu wa kukaa pale mara nyingi. Mnaweza mkamwona hata mara moja ndani ya miezi 6 au mwaka kabisa. Sasa nilijua labda siku nikikutana naye, kwa sababu nilikuwa nishazoeana naye na ni mzee wangu, labda siku nikikutana naye angeweza kukasirika kwa sababu niliondoka kwenye taasisi yake. Kikawaida bosi yoyote ni jambo la kibinadamu na inaeleweka. Yeye kuhuzunika ama kukasirika kwa sababu wewe umeondoka na ukaacha kufanya kazi kwenye taasisi yake ni jambo la kawaida. Kwa hiyo inatakiwa uli accept, hata akikasirika unaweza kuelewa ni binadamu, inawezekana alikupenda, alikuwa anataka uwepo pale na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kichwani mwangu nilikuwa najua nikikutana siku moja na mzee Mengi anaweza akanifokea au anaweza akawa amenikasirikia na asingeweza kuongea na mimi, hata asinge, labda pengine ningempa salamu asingeitikia. Lakini siku moja, siku ya kwanza nakutana naye baada ya kuacha kazi pale, ilikuwa ni kwenye hoteli moja Dar es Salaam, na yeye alikuwa miongoni mwa watu walioalikwa, na aliniona kwa mbali na akaniita kwa mkono, alafu akaona kama haitoshi akamtuma mpiga picha mmoja aje aniite. Na mzee amenizidi mimi vitu vyote, naweza nikasema umri, kama ni uwezo, umeshanielewa, jina, kwenye kila kitu. Na lakini alionyesha si niseme alinitreat vizuri kama mtoto wake, kwa sababu hata wakati alivyoniita hakusubiri mimi nimfikie kwenda nifike alipokuwepo yeye. Alianza kusogea kunifuata mimi, analeta mkono ananisalimia. Umeona? Akanisalimia, akanitania vizuri pale, akaniambia bana, hongera sana, nafuatilia kazi zako vizuri, Clouds, napenda sana unachofanya. Akaniambia lakini ukiwa na chochote, ukiwa na sehemu unakwama na nini, wewe niambie, nipigie. Umeona? Imagine unakuwa na mtu wa namna hiyo. Mtu wa namna hiyo sio boss tena. Mtu wa namna hiyo ni kiongozi. Huyo mtu anafaa kuwa team leader. Yaani sio tu kwenye taasisi, hata anaweza akaongoza jamii kwa namna nyingine kabisa, kama mtu ana moyo huo na uelewa wa kiwango hicho ambacho sio kila mmoja anacho.
Asante bwana.
Yeah, nashukuru sana bwana.
Tupo na watu mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuaga mwili na tuko na Joh Makini Mwamba Kaskazini ambaye amefika hapa. Mambo vipi Joe?
Bana poa bro.
Shwari mzee.
Shwari kabisa.
Tumeona umefika hapa kwa ajili ya kuaga mwili wa Dr. Reginald Mengi. Nini kimekusukuma Joe?
Mimi kama mwanadamu lakini pia Mengi kama mtu wa watu na kama mzee wetu baba mlinzi ambaye tunajifunza mambo mengi sana kwa sisi vijana, na kama mtu ambaye ameacha alama kubwa sana kwa taifa letu kama kiongozi, kama baba na kama mtu ambaye ni mfano mkubwa sana wa kuigwa. Yeah.